Asante sana. Leo tupo kwenye kilele cha maonesho ambayo kwa hakika yameandaliwa na Kanisa Katoliki hapa Bukoba, na mwenyeji mkubwa katika maandalizi haya ni Baba Paroko Rugumbiza ambaye ndiyo paroko wa parokia ya Bukoba. Maonesho yanayoendelea hapa yamebeba vitu vingi sana. Yamebeba shughuli mbalimbali za mikono ya wanadamu zinazohusiana na masuala ya kilimo, viwanda vidogo vidogo, lakini pia masuala mbalimbali yanayohusiana na ufundi wa ushonaji na kadhalika. Lakini vile vile kuna masuala mbalimbali yanayohusiana na kilimo, hususan katika mbegu za kisasa na bora kwa mazao ya maharage, kwa mazao ya parachichi, kwa mazao ya viazi na kwa mazao ya mihogo na kwa mazao ya mahindi. Kikubwa zaidi katika mazao haya ni kuimprove zaidi masuala ya lishe katika mkoa wetu wa Kagera. Mambo haya yana faida kubwa sana. Kwanza, wameweza kuwasogeza wajasiriamali kwa pamoja ili angalau waweze kuonesha ujuzi na teknolojia zao, lakini zaidi tuweze kupata wateja wa pamoja. Na mimi kama mkuu wa mkoa nilichojifunza, tunahitaji pia kuandaa matamasha mengi ya namna hii ili kuweza kuwapa elimu watu wetu katika mkoa na nje ya mkoa namna bora ya kuwa na vyakula sahihi kwa lishe zao na lishe za watoto wao, lakini pia namna ya kujiingiza katika vilimo vyenye tija. Leo hii tumeona pale miche ya parachichi, na ukiangalia katika mkoa wetu wa Kagera ni miongoni mwa mikoa pia ambayo imepata bahati ya kuwa na mvua mara mbili. Na zao la parachichi dawa yake kubwa ni mbolea samadi, lakini na maji mengi. Na kwa mantiki hiyo mche wa parachichi unaozalishwa mahali hapa unaweza kuwa na ubora mkubwa sana kuliko hata mche wa parachichi unaozalishwa mahali pengine penye mvua mara moja kwa mwaka. Na parachichi eka moja huwa inaweza ikawa na matunda mengi, na unaweza kupata si chini ya shilingi kuanzia milioni 6 kwenda mbele kwa ekari moja kwa kila mwaka. Na ukitaka polima inashauriwa kwamba utunze vizuri, na baada ya miaka 3 unaweza kuanza kupata mavuno. Kwa mantiki hiyo, ukilinganisha mazao ya miti inayoweza kuota kwa zaidi ya miaka 10 na zao hili la parachichi, zao la parachichi linaweza kuwa lina tija zaidi, na hasa kwa wananchi wa Kagera katika kufungua mkoa wetu wa Kagera kuhusu kilimo chenye tija kwa watu wetu. Ninyi pia ni mashahidi, mmeanza kuona zao la ndizi limeanza kupotea potea, linahitaji pia umakini mkubwa sana namna ya kuliendeleza. Kwa nitoe wito kwamba wananchi sasa tuhamie kwenye vilimo vyenye tija. Tumeona pale pia mazao ya vanila. Vanila kilo moja ya vanila inakwenda si chini ya 200,000 mpaka shilingi 300,000. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, vanila huwa ni kama dhahabu.
Bwana wetu Yesu Kristo, baada ya kuona watu wengi wanamfuata, aliona hawa wananifuata kwa nia mbalimbali, yakatoa fundisho hili: Ukristo sio mkumbo, ile ya wengi wape, wachache wasikilize. Ukristo unaangalia thamani ya tunu inayosimamiwa, iwe inaungwa mkono na wengi ama na wachache ama hakuna. Uzuri wa tunu umo ndani ya tunu yenyewe. Ndio kama vile watu wengine wanasema siku hizi wengi wanafanya hivyo, siku hizi wengi wanaiba ili watajirike, siku hizi wengi wanatoa rushwa, kwa hivyo na mimi nitatoa rushwa. Tendo haliwi jema kufuatana na wingi wa wanaolitenda. Uzuri ama ubaya wa tendo hautegemei idadi ya watendaji. Uzuri na ubaya wa tendo umo ndani ya tendo lenyewe. Kwa hivyo wewe kama Mkristo unapaswa kuangalia uzuri uko wapi, bila kuangalia wangapi wanakuunga mkono.
Kwa majina naitwa Saulo Malauli, ambaye mimi ni mwenyekiti wa jimbo la Bukoba, lakini vile ni mwenyekiti wa kamati ya maonyesho ambayo tunahitimisha leo. Kimsingi tunafurahi kwamba kwa mara ya kwanza na katika historia, nadhani itakuwa ni tumeandika historia kwa mara ya kwanza kuwa na maonyesho ya waumini wa Katoliki, hasa katika kuonyesha nyanja tatu kama alivyozisema hivi: ujasiriamali, uinjilishaji, lakini vile vile na swala la sanaa. Sasa Kimsingi maonyesho haya tija yake kubwa ambayo tulikuwa tunatamani kuona inatokea, na baada ya kuzungukia baadhi ya mabanda tumeona inatokea, ni kuona kwa kiwango gani tunaweza kuwalinki wazalishaji wale walioko kwenye jumuiya zetu, wazalishaji na masoko. Tangu juzi tumeanza hapa, kuna watu wameleta sample zao za maharage. Baada tu ya kufikisha hapa na kuonyesha idadi, wamepewa oda za supply baadaye. Kuna watu kwa mfano banda moja pale la Kibire, zaidi ya kilo 500 zimeuzwa ndani ya siku za maonyesho hapa. Baada ya kufika tu kuonyesha sample, wamepewa oda ya kuwa kila siku walikuwa wanaleta hapa kilo 150 za na tayari wamepewana contact. Kuna wazalishaji wa kuku baada ya kufika hapa wamewekea oda tayari na baadhi ya wafanyabiashara wa mahoteli kwa supply. Nina shuhuda za mabanda kama matatu ambao wamepewa oda za kuku, huwa wana supply kuku 30 kila mwezi kwa ajili ya, na kwa bei ambayo ina tija. Kwa hiyo mtu anatoa kuku Muleba ambaye alikuwa azoea kumuuza labda 7,000 10,000, anakuja kumuuza hapa kwa shilingi 15,000. Kwa kufanya hivyo tayari umetengeneza connection, na kwa kufanya hivyo umemuinua huyu mwanajumuiya mdogo mdogo ambaye alikuwa anafanya shughuli zake kule, na tunaamini sisi, tunaamini kabisa Mungu akikubariki na ukafanya ukapata faida, hata ule moyo wa kutoa kanisani utaongezeka. Tutakapokuwa tunaongelea habari za zaka, watu watakuwa wanatuelewa, kwa sababu nafsi yenyewe itakushtaki. Umepata fursa, umeuza mazao yako na unahitaji kutoa ile fungu la kumi. Na by so doing, kwa kufanya hivyo sasa tutaendeleza zile parokia zetu katika mpango kazi wa mpango mkakati wa jimbo zima. Tuna baadhi ya vipaumbele ambavyo tulijiwekea kama walei. Moja, swala zima la uinjilishaji, lakini swala zima la kuandaa miundombinu ya Wakristo kuabudia Mungu. Na sio hivyo tu, kuwawezesha. Platform kama hizi, tumeona vikundi vya SACCOS pale vimetuonyesha jinsi ambavyo wanakopeshana kupitia michango yao ile mdogo wanao kwenye jumuiya, wanatengeneza, wanazalisha. Tumeona uzalishaji wa dagaa pale. Yule mama amepewa oda za dagaa hapa tangu amefika mpaka ameshangaa mwenyewe. Demand imeonekana kuwa kubwa, na alikuwa nazo dagaa amekaa nazo ndani na kulalamika kwamba bwana, ninao dagaa lakini sina soko. Kwa kwetu sisi, pamoja kwamba nani wachache tunaona ni connection. Kujibu swali lako, maonyesho haya yametengeneza connection, tumetengeneza link, lakini yametengeneza masoko. Kuna watu wamesikia mbegu bora hapa ambazo zitawapelekea waende kupanda sasa kitaalamu na kuongeza tija. Na kwa kuongeza tija umeongeza mapato, na ukiongeza mapato hata uinjilishaji, hata kumwamini Mungu kutakuwepo kwa kawaida. Sisi tunaamini migogoro mingi inaendana na umaskini. Umaskini na migogoro huwa viko sambamba. Lakini watu mkiwa economically empowered, yani kiuchumi mko vizuri, unapunguza, na unapoondoa migogoro katika familia, sisi tunaamini ndio uinjilishaji unakuwepo pale na tija.